Mkojo huo.
Ah.
Aisee, anachekesha kweli.
Wasiwasi wa pesa.
Hebu tu.
Mkojo umekata.
Mkojo
Toa hii, ngoja toa bandua hii.
Jamani, fanyeni haraka basi, muda huu jamani, tunachelewa.
Haya unge mkojo unge. Shaungika twende.
Mbona hivyo? Ah.
Twende.
umeona?
Muoneshe.
Sasa umeona mama, umesikia?
Ngoja chembe.
Eh.
Kule ndo nimesema nimemuuza mwanajeshi kule.
Ah, mpaka kule mwisho kwenye ule ukuta,
Mpaka kule mwishoni kule.
Mpaka kule kote.
mpaka kwenye ile miti mwisho wa fensi hii.
Na mpaka kwenye ukuni kule sasa yote kule hiyo nyumba inauza hiyo.
Sasa simu ile.
Eh?
Mimi napumzika, kazi kubwa nimeifanya.
Sawa sawa, hebu kidogo njoo huku mama kwanza.
Okay.
Njoo kidogo kwanza. Hivi mama kwanza nataka nikuulize jambo.
Hela haraka haraka, hela hela hela.
Kwanza ulimwambia bei gani huyu?
Hela.
Yeye kaniambia milioni 15.
Milioni 15. Mwana kakwambia nyingi mpumbavu aedi huyu. Huyu anataka kudhulumu huyu. Mimi nilimwambia nina shida zangu tu. Mama nataka nisomee hitima hivi kati tu. Nataka 200,000 tu.
Unataka 200,000?
Eh, nataka 200,000.
Sasa mbona yule kaniambia milioni 15?
Nataka kuibia tu mpumbavu. Mimi nataka nikasomee hitima bwana.
Hamjaelewana vizuri au?
Nashangaa.
Basi hayo ni maelewano yako wewe na dalali wako.
Mimi nataka unipe wewe. Mimi najua atanidhulumu yule. Unipe wewe tu 200,000 hiyo.
Nikupe 200,000?
200,000 tu nikuache mpango.
Okay. Sasa itabidi hizi simuonyeshe kwanza, zifiche.
Nizifiche tu eh.
Ehe, asizione.
Sawa. Sawa sawa.
Hayo ni maelewano yangu mimi na wewe.
Na wewe ndio.
Kuhusu hiyo milioni 15 itabidi muongee wewe na yule.
Na yule sasa ndio ndio.
Umeelewa? Mimi nilikuwa nishaambiwa, kwa hiyo kama una muda sasa hivi twende benki nikatoa ile hela niwageie yenyewe, mtajuana na dalali wako.
Ndio ndio.
Lakini mimi nimeridhika kweli na mazingira haya.
Haya mazingira.
Yaani sikutegemea kama nitapata kiwanja kikubwa kama hiki.
Hapa alikuwa anapataka na umesikia? Hapa alikuwa anataka yule nani yule nani waimbaji wa Ulaya hawa.
Eh? Nani?
Bolo yake alikuwa anapataka nimemchomolea hapa.
Mama.
Van Damme alikuwa anapataka nimemchomolea hapa. Bovinda wasinzia kani huko. Nimemchomolea hapa.
Sasa we Bruce.
Eh?
I see.
Bruce. Ni cha juu hospitali.
Sasa huyu anasema mkachukua vitu benki huko.
Si yako stano.
Ndio mimi yangu tatu.
Yeah, basi twende.
Sawa sawa, nendeni sasa. Nendeni huko.
Okay, basi twende.
Twende upenda huko.
Eh.
Eh, huko huko mimi mkija tunakuja kuimaliza.
Sasa mimi nakuja kiwanja anachukua, hamna wasiwasi.
Sawa sawa.
Bei nzuri umeuza.
Yaani nimefurahi. Yaani hata sikutegemea kama nitapata kiwanja kikubwa kama hiki.
Afu bei rahisi ukutegemea.
Mkono watetemeka.
Mimi 5.
Nitapaboresha hapa, wewe mwenyewe si unajua mambo yangu.
Sasa mimi 5, mimi na 5.
Mama DJ anafanya mihela, si unajua eh?
Hela ndogo sana. Mimi 5, mimi 5, mimi 5. Hela ndogo sana umeuza.
Pita nipita mkato hiyo.
Eh?
Mimi 5.
Eh?
Ndogo sana.
Mimi nataka tatu tu hapa.
Nzuri sana hela.
Ah, haya.
Mimi 5, mimi 5.
Ndio ndio.
Hela inatosha sana. Mimi 5, mimi 5.
Ndio ndio. Yeah.
Hela inatosha sana.
Sana sana sana.
Sasa mimi 5 yako, mimi 5 yangu.
Eh? Ndio ndio.
Safi.
Ah, safi tu.
Mbona mimi 5, mimi 5.
Mama. Ndio ndio. Eh?
5 yako, mimi 5.
Ndio ndio. Mama yangu. Mheshimiwa atawapa dawa gani Watanzania wapone jamani nyinyi?
Njoo, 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 njoo.
Watanzania, mheshimiwa atawapa dawa gani? Vijana wapone namna hiyo. Kwa sababu vile ninavyosema hivyo Watanzania kupona inakuwa ngumu kweli kweli. Mtoto wa kike yule ana miaka 12 tu lakini wewe amefungashia. Hatari. Alafu mimi nataka mimi 200,000 tu. Wacha niuze tu hapa, sija kaniloga tu hapa. Oh. Ah. Hatari. Yule kama anakuja maana nataka laki tu hapa. Sitaki tu mela mingi mingi hiyo. Nikasoma hitima ya baba, nataka laki tu. Wewe usajifungua kumbavu. Usajifungua. Hala.
Bwana tuheshimiane bwana. Majina tunaitana hayo.
Mwanamke ujifungua wewe umekuwa kama kukula kihindi.
Nijifungue kama gani ambazo unajifunga.
Ndio ninakwambia mwaka wa kujifungua ndio huu hapa. Pepo lilokuwa nendo hivi hivi. Najitahidi kwa Mungu. Mara ninapeleka miuno ya kiduku, mara ninapeleka kula, lakini mtu ujifungui. Kwa nini?
Mimi na wewe nani ana pepo?
Eh?
Mimi na wewe nani ana pepo?
Sasa ndio siku.
Umeniita jina gani hapo? Sema niita Mama Rema.
Eh?
Haya wewe baba nani?
Watoto siku ya kwanza nilipotongoza nikasemaje, ukaniambiaje?
Wewe baba nani?
Na mtoto nje huko. Sasa mtoto nimejua makombo tu ya jina.
Ndio.
Sasa
Wewe ndio ukiona hivyo ndo mwenye matatizo sasa.
nataka twende kwa askofu tukaombewe huko. Nataka tukaombewe huko. Nasema tunataka tukaombewe kwa askofu leo.
Hilo neno maana umeniambia nataka uende kwa askofu kaombe. Twende huko kaombe.
Miela hii nataka nikuge, lakini kwa jambo kubwa zaidi mpaka tukaombewe kabisa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kama utakuwa na jini mahaba wewe, utakuwa na kibwengo. Nasema kama uko na nani, uko na nani nini wanasema, ukiwa na janaba ukatolewa huko.
Ya, janaba una wewe na wanawake zako huko nje. Sina janaba mimi. Sina janaba lakini mahaba.
Ah, umekoga eh?
Kibwengo pia sina. Ndio.
Haya twende huko tukaombewe. Kumbavu wa hedi.
Sasa unaenda hivyo?
Sasa nataka niende, nataka hapa jina mbona da na mimi nakwenda hivi hivi.
Ungevaa shati.
Jina mbona na mimi naenda hivi hivi.
Haya twende.
Kumbavu wa hedi. Hala. Mwenzako amekuja bibi, amependeza.
Napendeza kabeba dunia.
Huyu kweli kweli kabisa. Hiyo hatari kweli kweli. Haya kweli. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wamerudi, wamerudi, wamerudi. Wambea na Watanga wamerudi. Wamerudi. Hatari. Huku mtarudi tu. Huku mtarudi. Si watoto kiti wasikaya. Wanaenda huko vijijini.
Sikiliza.
Amri sitaki.
Nipe nisome hiyo message.
Sasa ya kwako unang'ang'ania message ya kwako.
Na kwa nini unakatalia? Kwa nini unakatalia message mimi kuisoma?
Kwa nini wewe unataka kusoma?
Wewe umezidi. Unajua wewe muuni sana, ndio maana unakatalia.
TBC twende.
Nasemaje? Nipe message nisome.
Hakuna kupotelea message. Njoo. Nasema njoo.
Nipe message nisome.
Wewe, lete, lete.
Nisome.
Nakwambia.
Wewe kwa nini unakatazia kila siku message zako?
Nakwambia.
Bali leo hii mpaka nisome.
Nakwambia.
Wewe kwa nini unakatazia kila siku message zako?
Nakwambia.
Bali leo hii mpaka nisome.
Wewe.
Utaniua.
Acha, acha.
Utaniua.
Acha basi. Lete simu.
Niue.
Nakwambia lete simu.
Mapembe, mapembe,
Acha basi. Nakuwa kwa.
mapembe, mapembe.
Ngoja kwanza niache nimuue. Hawezi kusoma message. Ngoja kwanza.
Mapembe, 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 mapembe.
Mchungaji mtoe.
Subiri, subiri, mapembe, mapembe, subiri.
Wewe, wewe, lete.
Wewe vipi, una
Wewe.
Mpaka nisome message.
tatizo gani bwana?
Lete simu.
Mpaka nisome message.
Simu kafanya nini? Mapembe, mapembe,
Wewe, lete simu.
mapembe, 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 mapembe,
Lete.
Sikiza mchungaji.
ananiumiza mapembe.
Lete simu.
Mchungaji, sikiza nikwambia, mchungaji.
Kanipiga kwenye jipu.
Umemuumiza.
Mma. Vipi?
Wewe umenipiga kwenye majipu.
Nimekupiga majibu. Tatizo wewe unaingilia na wala usiwa kwa wewe lete.
So ana nini?
Mapembe, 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 mapembe.
Lete simu. Nakwambia. Lete. Lete simu.
Mapembe, mapembe.
Lete simu nakusema. Kwanza. Atigombane hapa. Hapa tumekuja kusala wiso. Umeona? Tunaenda kwenye salia na haki. Wewe simu unang'ang'ania usome message la kwako.
Mapembe tatizo nini?
Mpaka nisome message. Kwa nini unakatazia?
Wewe.
Kwa nini unakatazia? Kwa nini unakatazia? Kwa nini unakatazia?
Mapembe, subiri, subiri.
Mma.
Tatizo nini?
Huyu kila siku simu zake anasomea chooni. Unanielewa mchungaji? Na message ikiingia anatoka tena nje.
Kumbe tatizo busu. Sasa umbusu huyu mumeo. Mnagombana hiyo busu, umeshindwa kumbusu ndani.
Sikiliza kwanza.
Mnagombana hivyo.
Wewe mchumbaji, message unang'ang'ania kusoma ya kwako.
Wewe huyu mkeo lazima umfanyie massage. Si mkeo.
Alafu wewe mchumbaji, si message hiyo.
Amfanyie nani?
Yaani huyu anapenda kila simu ninapigiwa mimi. Na yeye anakodola mamachu kodo ukoko. Wewe unakodola.
Mapembe, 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 mapembe,
Nakwambia leta. Leta simu. Wewe leta simu.
mapembe, mapembe.
Usalama wako leta.
Sikupi simu.
Nisikilize, sawa?
Simu sitoi.
Mimi mapembe.
Kuanzia leo mchungaji mwanamke sitaki. Huyu.
Mimi nitamchukua kama wewe mtaki.
Kwa ajili ya simu.
Sikiliza. Ataenda kukaa kanisani. Nisikilize vizuri.
Kwambia.
Wewe usisome.
Subiri, subiri, mapembe unanitia aibu.
Mchungaji, mchungaji subiri naita.
Na kwa wewe unaona anapokea simu.
Alo.
Mama.
Mapembe. Sasa mtamaliza. Mtamaliza mambo yenu.
Tutamaliza mambo yetu wakati wewe umeua.